Mambo vipi mwana BigBongoTV, it's another beautiful day, na leo nimekuletea weekly recap ya matukio mbalimbali yaliyo trend huko mtandaoni hapa kihome home, nikimaanisha Bongoland mpaka huko mambele. Na hapa studio sipo peke yangu bwana, niko na wana entertainment wenzangu, nikimaanisha on my right hand side yupo Candy, au sio bwana? On my left hand side Lamba Vampire. Vipi lakini wadau,
Safi kabisa.
Safi kabisa.
wema?
Kwema.
Kwema kabisa.
Wiki limesonga ili.
Au wiki limeisha hilo.
Yeah.
Oya, wingu likuwepo lakini sijui wenzangu mmefikaje hapa,
Ndio hivyo mwamvuli.
au sio?
Nunua mwamvuli.
Mwamvuli muhimu sasa kwa hichi kipindi.
Yeah.
Sasa bila kupoteza muda wala wakati, nataka tuanze kibongobongo, au sio? Then baadaye tupae huko mbele. Kibongobongo story namba 1 ambayo imetrendi hii wiki ni story ambayo inahusu wasanii wawili wa gospel, nikimaanisha Martha Mwaipaja na Upendo Nkone. Hizi story nadhani mnaijua na mnaipata swadakta, maana nyinyi ni watu wa entertainment. Sasa huu mvutano bwana ulienda, unajua ulianza kama utani fulani hivi, lakini kadri siku inavyozidi kwenda unaona mbona jambo limekuwa serious, na jambo lilikuwa serious zaidi pale Martha Mwaipaja alivyojitokeza hadharani na kudai ya kwamba yeye kwa sasa story ya kuimba tena gospel na yeye
Mwisho. Aachana nao.
mwisho haya ameachana na hizo mambo. Sasa tukawa najiuliza maswali, nini hasa chanzo ambacho kimempelekea Martha Mwaipaja kutoa kauli kama hii? Cause aliposti video ambayo ni moja, ukiingia hata kwenye account yake hiyo video ndo ipo tu, posti zingine zote sijui ameweka private, sijui ni amezifuta. Umeona? Sasa tukataka kujua ni nini chanzo. Kuna side nyingine wakawa wanasema maybe zile kauli za nani Upendo Nkone ndo zilimfanya yeye kutoa kauli kama hiyo, lakini kuna wengine walikuwa wanaongelea hapo nyuma alikuwa na skendo skendo. Sasa nyie kama watafiti au watu wa entertainment ambao mnachimba, tuanze na Brother Plumber. Wewe unaona huu mvutano labda au hizo skendo ndo zimemfanya Martha Mwaipaja kutoa kauli kama hiyo kwamba yeye hataki tena kuimba gospel?
Yaani tukizungumzia skendo inategemea na skendo yenyewe, skendo gani?
Yep.
Sawa. Maana sio kila skendo inaweza kukufanya wewe uache kila ambacho unachokifanya.
Naifa.
Kwa mfano, kwa sababu haya masuala ya Mwenyezi Mungu, haya mambo ya kidini haya, sawa?
Yeah.
Uwezo ukasema kwamba mimi bwana kwa sababu natukanwa au kwa sababu nadhalilishwa kwa kitu fulani basi ndo nalitaya.
Yeah.
Sawa? Sijui labda kama kuna sababu nyingine tofauti na hiyo. Unajua bwana, siri ya mtu ipo moyoni mwake.
Yeah.
Unaweza ukawa na yeye, mimi nilivyomsikiliza vizuri kasema kwamba mimi kwa sasa hivi nimetangaza kuachana na kuimba kwa sababu fulani fulani fulani.
Yeah.
Watu wengi wamesikia hiyo habari, sawa.
Yeah.
Ila sasa kwa mimi nilivyomsikiliza naona sio sababu ya kuachana na kuimba ile.
Yeah. Kuna labda sababu ambayo haipo wazi.
Yaani sio sababu hiyo. Sio sababu, kwa sababu wewe kama wewe ni mwimbaji, sisi tunataka tu.
Tena wa gospel.
Yeah, sisi tunataka kupitia wewe kuna watu wengine wataokoka.
Yeah. Yeah.
Sawa? Kuna watu wengine hawapendi Bongo Flava, wanapenda gospel. Na wanazipenda ngoma zake. Kwa mfano kama mimi, labda mimi ni shabiki yake.
Yeah.
Sasa nataka nisikize ngoma mpya
Martha Mwaipaja.
ya Masa. Ya Masa.
Yeah.
Sasa unakuta tena eti Masa ndo huyo huyo kaacha. Sasa kinachotarajia ni nini hapo? Ni kwamba mimi sasa nabaki sasa bora nitafute mwingine mwimba gospel ambaye ana recover kuwa kama Masa.
Yeah. Yeah. Da.
Nitaanza kumsikiliza, kwa atapoteza mashabiki. Na nimeshashuhudia mara nyingi wasanii wengi huwa wanakumbana hizi, na sijui kwa nini. Tunazungumzia kwa mfano kama sitaki hata kumnani, kuna mwimbaji hapa katikati naye miaka ya nyuma kidogo aliwahi kusema kwamba mimi kwa sasa hivi naombeni mchome CD zangu, sitaki tena kuimba, sitaki tena chochote, sasa hivi nimemrudia Allah.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Ndio.
Sasa mwisho wa siku huyo huyo aliyetutangazia sisi tuchome CD, huyo huyo tunamwona tena karudi kuimba tena na visho vya chaka tu chaka.
Yeah. Tena amekuja kwa ujio mpya.
Sasa nini kilichokufanya uache na kitu gani kimekufanya tena urudi?
Da.
Sasa yasije kuwa huyu mwimba gospel, isije kuwa na yeye Labda kwa sababu fulani, labda za kifamilia au kweli kuna siwezi nikasema labda mwimbaji mwenzake ndo kamfanya, ile ni biashara.
Da kwa big question. Yeah.
Sawa. Kwa mfano kama labda mimi ni mwimbaji fulani, mwimbaji nachuana naye katika sasa, hiyo yote ni biashara.
Yeah.
Na hiyo niliweka wazi kwa sababu mimi sinapenda injili, lakini CD yake naichangia.
Yeah.
Napoingia pale sijui kama pesa wanazipeleka kanisani zika nani au sijui wanazifanyia nini.
Ni business.
Mimi nachosikiliza ni neno la Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kitu anachokiimba pale kina mafundisho, ndio nilichokifuata. Sasa yeye kama ana mshindani wake kaamua si kamtupia maneno fulani ya vijembe si nini kalitaya, sio sababu.
Da, kweli.
Sio sababu.
Tuhamie kwako Kendi. Wewe kwa mtazamo wako, je, ni mvutano kati yake yeye na mwimbaji mwenzake au ni zile sababu skendo? Unajua wabongo wanabonga sana, sometimes wanachonga sana kiasi kwamba wanaweza wakakukata mudi. Wewe kwa mtazamo wako unadhani ni nini hasa kilimfanya mpaka Martha Mwaipaja kutoka hadharani na kutoa kauli kama hii?
Da, cha kwanza, skendo kwa mtu kama yeye ni mtu mfano bora sana kwenye jamii.
Yeah.
Sio kwenye jamii tu, anafanya kazi ya Mungu. Si unaelewa?
Yep.
Da, ni kitu ambacho yani kwanza inaleta picha gani kwa watu, nje ya watu.
Yeah.
Tusiingie sana huko.
Yeah.
Yeye ni mtumishi wa Mungu. Japokuwa sio wanadamu hatujakamilika ujue.
Of course.
Yeah. Hatuwezi tukasema hawezi kukosea, hapana. Lakini da, skendo ambazo anazo kwa yeye mtumishi wa Mungu, kusema ukweli da, nimeona hata kwenye mitandao naona watu wanaingia wanasema hivi kama yeye mtumishi wa Mungu anatuonyesha vitu kama hivi, sisi ambao tena tupo katikati hatueleweki, tupo tutafanyaje?
Tutafanyaje sasa? Yeah.
Tutafanyaje kuhusu hili swala? Kusema ukweli, skendo ambazo yuko nazo hazipendezi.
Ndio maana sasa akaamua labda yeye ajiondoe tu sasa kwenye
Lakini pia hiyo sio sababu sana ya kusema afanyaje, ajitoe.
ajitoe.
Si unaelewa? Kutokana na kama yeye ni mtumishi wa Mungu, ana imani, amekuja kufanya kazi ya Mungu, na kuna kutubu.
Na kuna kutubu.
Nje ya kutubu, sijafanya, nimezingiziwa.
Yeah.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa nini nitoe maamuzi magumu kwenye kitu ambacho sijakifanya?
Because kazi ya Mungu ni wito.
Yes, kazi ya Mungu ni wito. Pia ukiangalia kwenye kazi ya Mungu kuna mambo mengi.
Yeah.
Kwenye kazi ya Mungu kuna mambo mengi sana.
Mashetani huwa wazima.
Yaani utafanyiwa vitu vingi, mambo mengi mengi vya kukufanya ukate tamaa. Yaani ujione wewe si kitu mbele ya watu.
Yeah.
Kama yeye ni mtumishi wa Mungu, nadhani anaweza kaa anaelewa, kwa sababu alishaona hata pia Yesu alivyokuwa anapitia mateso, majaribu, nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo pia sio kitu kizuri, yani kutoa maamuzi ya kusema kwamba nitaacha mziki kwa sababu nilijaribu kuipitia, nitaacha mziki kutokana na hizi scandals ambazo zimetokea hapa.
Hizo sio sababu. Yeah. Yeah. Stress.
Yani da, mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo nitapumzika nini? Kwa yeye sababu zake ukimsikiliza anamaanisha kwamba ameacha mziki kutokana na skendo ambazo zilikuwa zinafanya.
Maneno yanayozungumzwa na watu.
Yeah.
Da.
Lakini kwa yeye mtumishi wa Mungu hakutakiwa, haipaswi afanye hivyo na hakutakiwa aseme hivyo, kwa sababu yeye ni mfano bora kwenye jamii, na ilitakiwa anyanyuke, labda aongee maneno ambayo yanaweza akawafanya watu kwamba kweli huyu ana imani.
Haipasi. Yeah. Hiyo.
Ana imani na kweli amekuja kufanya kazi ya Mungu.
Da, kweli kweli.
Si unaelewa? Yeah. Kwa hiyo hakutakiwa, kwa mimi vile alivyoongea haikutakiwa, japokuwa skendo huwa kidogo zinamharibu mtu kisaikolojia, kama unaweza ukawa una moyo wako mdogo.
Stress. Yeah. Sema kama ni kweli waga ndo ina pain. Lakini kama unazushiwa don't care.
Nje ya kweli, hapana.
Au unasemaje brother?
Lakini zile ni skendo.
Hapana, nje ya kweli.
Na skendo hakuna mwenye ukweli nazo. Unanielewa?
Sasa kwa nini mtu ana mind?
Labda kuna ushahidi ambao kwamba unamuonyesha huyu ni yeye aliyefanya hivi.
Yeah.
Lakini kama ni fununi, hakuna mtu mwenye ushahidi. Sasa uwezo kumshutumu mtu.
Watu walikuwa wamejaribu kufanyaje? Tukizungumzia masuala ya kusagana.
Hapo hapo.
Naomba sogea kidogo hivi. Sogea kidogo. Yani ukutani.
Yeah.
Haya, sister endelee.
Tukijaribu kuzungumzia masuala ya kusagana, unajua wabongo wana mambo, wanapenda kuchimbua vitu.
Yep.
Wanajaribu kuchukua video fulani, wanaunganisha video hii, wanaunganisha video hii, zinakuja zinaunganishwa kwa
Na
Inakuja inakuwa real.
pamoja.
siku hizi kuna AI.
AI sawa, lakini pia huwezi ukamwambia mtu anasagana kwa vile kwa momenti zile, si unaelewa? Mimi sijaona momenti ambazo yani momenti zao za yeye na huyo binti sijaona.
Ambaye anadai ni mwanawe.
Ehe, anaidai ni mwanaa anaitwa Joan.
Yeah, yeah.
Yani momenti zao sijaona kama inaweza ikawa ni kweli wanasagana.
Unaona wito, unajua maana ya wito? Wito wa kitu fulani. Ukiwa unajua maana ya wito wa kitu fulani, huwa inalazimu tu ushike lile jukumu uendelee nalo kuliko ulipuuze. Maana yake ni kwamba shetani kapita kidogo mbele yako,
Alafu
Yeah.
umelitaya.
umeteteleka.
Sasa kwa hiyo ina maana wewe sasa sio mfano tena wa kuigwa, sababu mimi najifunza kupitia wewe.
Aha. I mean it.
Wewe tena ni kutanguliza pale mbele, umetekenywa kidogo tu
Alafu unateteleka.
Big point.
Kwa hapo mimi sijamsupport kwenye uamuzi aliotoa, kwa sababu labda angekuwa ametafuta sababu zingine.
Alifanya kitu cha. Yep.
Angesema naacha mziki kwa sababu ya 1 2 3 hivyo, lakini kwa sababu alizozitoa za kuacha mziki kutokana na skendo alizopitia, kwangu mimi nimeona sio sababu ambazo, kwa sababu tayari ameshawaacha watu kwenye maswali.
Yeah. Yeah. Yep. Na mjadala ndo nasifa
Wewe mtumishi wa Mungu umeteteleka, vipi kuhusu sisi?
kondoo.
Ehe, vipi sisi kondoo mnaotuongoza, mnaotuchunga? Si unaelewa? Haya, watumishi wa Mungu wameanza kuwa na ugomvi.
Yep.
Nyinyi watumishi wa Mungu mnagombana, mnatuonyesha picha gani kwenye jamii?
Mzalisha kanisa.
Kwa sababu yani vitu kama vile pale ilitakiwa wakae mahali wadiskasi.
Private.
Alafu pia hata tukimzungumzia huyo Upendo Nkone,
Mkono, yep. Kozi ndo chanzo ujue cha mambo kugutuka.
yani hakupaswa kuonyesha tofauti za mwenzie kwenye mitandao. Si unaelewa? Hakupaswa. Yani unajua hata kama kunakuwa kuna kitu fulani, kwa sababu wao ni kioo cha jamii.
Yeah.
Alafu afadhali ingekuwa kioo cha jamii ni wasanii wa nyimbo za Bongo Flava, ni wa nyimbo za Injili, gospel, si unaelewa?
Yeah, gospel artist, yeah.
Hakutakiwa aonyeshe tofauti ya yeye na mwenzie kwenye nini? Kwenye mtandao, si unaelewa?
Yeah.
Ile pia alikosea, lakini ukubwa dawa.
Yeah, I mean.
Aliona makosa yake, akamuomba msamaha.
Yeah.
Nje ya hapo hatujui kama bado atakuwa na bifu ndani yao, ila waliombana msamaha, wakajaribu kutuonesha sisi kondoo wao.
Yeah. Yeah.
Wakajaribu kutuaminisha kwamba wao wana nini, wamesameheana.
Kutuaminisha peace and love.
Ehe, wanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Lakini inaonekana pana mvutano mkubwa sana, kwa sababu hata ile show ambayo alikuwa Upendo Nkone na Christina Shusho.
Yeah. Bado kuna mpinzani.
Christina Shusho amefanya ile show, amefika pale katikati akajaribu kuongea, msanii mwenzetu anapitia nini, anapitia wakati mgumu, tujaribu kunini, kumsapoti, tujaribu kumshika mkono wakati huu. Upendo Nkone akajaribu kidogo, yani kuonyesha
Kuikataa.
kwamba unachokiongea wewe na mimi hatuko njia moja.
Yeah, cause wenyewe kama wana personal beefs.
Ya, lakini hicho kitu hakitakiwi.
Yeah, okay, lakini good news ni kwamba bwana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, mheshimiwa kabisa, alibahatika kuwakutanisha bwana wawili hawa na amewapatanisha, na kama Kendi alivyosema waliombana msamaha pale fresh, asema yaishi, maisha yataendelea, lakini bado point iko pale pale. Martha Mwaipaja hajatoa kauli kwamba sasa yameisha basi narudi kwenye music. Hapana, hajatoa ehe.
Hajalithibitisha hilo swala.
So tuendelee na story nyingine.
Watajua wao.
Okay.
Au tuachie wao.
Life goes on. Story ya pili bwana inamhusu moja kati ya msanii ambao anakuja kwa kasi kinoma noma hapa Bongo, nikimaanisha PipiJojo. Nani asimfahamu PipiJojo bwana? PipiJojo bwana, hii wiki amesainiwa rasmi au ametambulishwa rasmi, huenda hata ameshasaini huko nyuma, lakini ametambulishwa rasmi kwenye lebo ya The African Princess, the one and only Nandy. Na baada tu ya kutambulishwa chap na Kigoma kikaachiliwa bwana, au sio? Sasa mimi nilikuwa nataka comment yako brother. PipiJojo tunafahamu ametoka tu too soon Chief Godlove.
Ya umesema anakuja kwa kasi.
Aha.
Anakuja kwa kasi. Mimi naona alikuja kwa kasi alafu baadaye akawa kama karudi nyuma kidogo, sawa?
Yeah.
Na bado tena niambia anakuja kwa kasi.
Yeah. Cause unajua hapa katikati ilivyojitokeza kuna haka kamgogoro aliyogombana na baba yake. Umeona? Kwa hiyo ndo maana akatulia. Ila ni kama vile Nandy amekuja kumuibua tena. Cause hata ujaribu kucheki posti zake zote zile za nyuma kwa Chief, zote nyimbo zimefutwa brother.
Kumbe yule ni babake.
Baba alikuwa anamuita baba.
Mimi sikujua hilo.
Fuatilia vizuri.
Mimi sikujua hilo. Ila ninavyojua mziki umejaa drama sana.
Yeah.
Drama nyingi sana.
Yeah.
Naelewa? Na labda ndo nio nakwambia ndo formula. Ukitaka labda uwe mkubwa lazima utengeneze vi drama drama drama. Mara kwanza yule mtoto, samahani kwa kumuita mtoto, ni mtoto wa God Chief Love, si ndivyo?
Ni mtoto hata hivi. Yeah, mtoto wake.
Sasa si katoka kwa babake kaenda tena kwa Nandy.
Kwa mama. Yeah.
Usijua anaweza kuwa ni shangazi yake, sisi hatujui.
Yeah.
Sawa. Sasa mara kwanza namuona ilikuwa dadi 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 dadi, zimeenda dadi dadi huko. Oh, mwanangu namwachia sevi, nyinyi ambao hamwezi kusimamia wasanii, siriri zimekuwa hivi. Akatambulishwa msanii, mara view hizo zimepanda milioni kwa siku kadhaa tu, na kweli mtoto alikuwa na kasi.
Chabu. Faster.
Sawa, imeenda enda hivyo hivyo, dadi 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 dadi. Unajua mtoto ndio wote anadeka kwa babake.
Baba.
Akasema kweli mtoto wa jamaa, tukiangalia umri na huyo mtoto anayezungumziwa, akasema ndo mtoto wa kulea.
Muonekano.
Haya, imeenda mwisho wa siku yanapita magari yanasafirishwa, si yanaelekea kuoshwa.
Yep.
Yale magari yamesafirishwa kwenda kuoshwa, yanarudi. PipiJojo naye mkataba huko tunaambiwa tena, oh, mkataba umeisha.
Imekaje?
Sasa
Kwa hiyo unahisi ilikuwa ni life la drama kwa Chief Godlove?
labda tuseme kwamba yaliyopita kule tuachane nayo, tuangalie kwa sasa hivi hapa.
Si ndio? Tugange na haya hapa.
Lakini ninavyojua hapo alipoenda tena napo kuna sijui kutakuwa kuna shida au hakutakuwa na shida. Na sijui labda wasanii ndo mikataba wajilizishi wanapoenda kusaini, afu mwisho wa siku kinakuja kinatokea kitu fulani wanaondoka.
Yep. Yeah.
Sijui labda mwanzoni huwa wanaenda kwa sababu ya njaa, lakini wakishapata unafuu fulani alafu mtu anaanza kupata maneno fulani ya chombeza, wewe hapo vipi, wewe uzioni hela, mtu anaondoka.
Au kwa ufahamu. Da bwana.
Sasa mimi nachokiomba tu kwa PipiJojo, kama atakuwa amejiridhisha na mkataba na akauona unamfaidisha, unamnufaisha, sawa sawa.
Ishasainiwa kaka.
Mimi nazungumzia mkataba, haijalishi amesaini au maana mpaka unasaini mkataba umelizika.
Yeah. Yep.
Umeona kabisa kipengele bwana fulani, wewe utakuwa unaimba saa 12 asubuhi, sawa, ila kumbuka jioni unatakiwa unywe uji tu, sawa.
Kabla jogoo hajapaka. Yeah.
Mfano unautolea.
Vigezo na masharti.
Na wewe ukasema ni ndio. Sasa imefika muda ule bwana fulani anatakiwa aimbe, anaomba anywe uji kabla ya sasa, unakuta mkataba unakuepana nao. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa mtu ambaye muelewa atanielewa point yangu.
Yeah.
Nazungumza kwamba tusiwe tuna huruka ya kwenda kusaini mikataba huku tukiwa tuna njaa.
Nakuelewa sana.
Ukishaanza kushiba ndo unaanza kukuona nilikosea hapa, ama hii akili yangu ilienda wapi, hapa nako kuna makosa, nisahihishe.
Yeah.
Huku wengine wanakunongoneza, toka hapo, hamna hela. Mwisho wa siku unashikwa masikio, unaondoka. Sasa naenda kwa Nyami kidogo. Anaitwa Miami au nani?
Yummy.
Yami, majina magumu sana, samahani lakini. Sasa kwa yule amekaa sana kwa Nandy pale muda mrefu na kaachia project nyingi na zingine hit zimehit, lakini kitu gani kilichomtoa pale na alipokuwa anaenda ni wapi?
Yeah. Kali. Hit songs.
Sijui, labda ni ugomvi mwingine uliibuka baina yeye na Nandy, kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba
Yeah. Ataondoka kwa amani man.
nilivyosoma mwanzoni anatoka pale yeye kwamba anasema kwamba oh, mimi naondoka kwa sababu nimepata sehemu nyingine. Ndio maneno ambayo yalikuwa yanazungumziwa.
Yeah.
Tumepata amepata mkataba wa kampuni fulani.
Boss mwingine.
Sasa Tunaona sasa kule alikwenda na sasa hivi mbona mizani haiko sawa?
Yep.
Yaani ni afadhali alipokuwa mwanzo kuliko sasa hivi alipokuwa.
Alipokuwa kuliko sasa hivi.
Sasa Nandy naye kaamua kumchukua yule PipiJojo, naye kamsainisha mikataba.
Yeah. Yeah.
Tunategemea sasa kwa dada yetu Nandy kama ana ubavu wa kusaini wasanii. Sijui sasa shida inakuwa kwa Nandy au kwa wasanii.
Au kwa wasanii.
Sisi haya hatuyajui.
Kwa kuna vitu ni private.
Ila tunachoshauri Nandy kama kaamua kumsaidia, amsaidie kwa moyo wote.
Wote.
Na najua ni biashara, hamnaga misaada tu.
Yep. Yeah, I mean.
Ategemee win to win. Yaani Jojo ananufaisha Nandy na Nandy anamnufaisha Jojo, na ndo mafanikio.
Jojo. Amen.
Mimi ndo nadhani ni hayo tu, lakini haya mambo mengine ni mikataba tayari ishasainiwa. Kwa hiyo sisi tutapiga kelele, tutaongea, wasanii ndo walivyo.
Kwa.
Tunaangalia hata upande wa pili.
Kwenye lebo zingine.
Wanasainiwa, lakini mwisho wa siku wanaondoka, wanadaiwa mahela, wanaanza kulalamika.
Afu lebo za bongo zina matatizo kinoma.
Kwa mimi naona upande wa wasanii, wala hata sio manager.
Wasanii. Yeah.
Wewe nikupe tu mfano mmoja. Umeenda sehemu, sawa, kutafuta kazi.
Yep.
Mkataba umeukuta pale umeandikwa bwana fulani, sisi tutakuwa tunakulipa 150.
50.
150. Kazi ya hapa ni kubeba matikiti uyapeleke sehemu fulani kila asubuhi saa 2. Sasa inafika hatua unaenda miaka kama miwili unapelekaga matikiti, unarudi unalipa hiyo hiyo hela. Sasa kitu gani tena kinachokufanya wewe uone kwamba hapa hamna, kuna kitu hapa kipo sawa? Umekiuka zile vigezo na masharti, maana yake unatakiwa ulipe hasara.
Vigezo na masharti, yeah. Yeah. Ulizotia kampuni.
Maana kama si tumekusaini miaka 10 alafu ukaenda miaka 5, hiyo miaka 5 mingine nani atailipia?
Unataka uchomoke. Hata ilipia.
Kwa sababu kampuni lipo hivi, linaweka hela kwa msanii, sawa, labda milioni 2, sawa, hiyo ni mifano, lakini hamna kampuni inaweka milioni 2, tuambizane ukweli.
Yeah. Unajua.
Sasa kama ni hela kiasi hicho, kampuni linaanza kwanza kuwekeza kwa msanii, video gharama hizo, msanii kumpromote, msanii kumfanya hivi, huo wote unaongea ni mkataba, kapangiwa sehemu ya kukaa, labda umepewa na usafiri, sawa, unavaa vizuri, unashiba.
Kumbrand. Yeah. Tafutiwa shows ni.
Sasa yule bosi aliweka hela pale, hela zinazokuwa zinaingia kwenye mzunguko wa mwendelezo wa kazi yako, na pia kampuni litaanza kupata, labda unakuta kwamba lina invest ndani ya miaka 5 kwa msanii, litaanza kupata katika miaka 10 hiyo, sawa, 5 kwa 5, na maana 5 ya kuzungusha ile hela ili izae.
Yeah. Ili mwinue izae.
Kwenye miaka 5 ndo linaanza kuingiza faida.
Ndo anaanza
Sasa tumeenda miaka 5, sisi tunataka tuanze kuingiza faida, unakimbia, ni hasara.
wendo na
Kwa hiyo mimi naona shida wasanii wa Tanzania ndio hiyo, wasome mikataba, wajilizishe, wasio na kurupuka, basi
yeah. Ndo watadumu kwenye lebo zetu, au sio?
watadumu kwenye reba.
Okay, tugeuke kwa Kendi huko. Kama tunavyoona PipiJojo amesainiwa under African Princess, na kwenye hiyo hiyo lebo hivi karibuni tu nani Yami na yeye pia alitoka na alikuwa ni big star pale hivi. Je, unaona maybe sio kwamba ni mbinu fulani kwamba Nandy ni kama amekomoa sasa kwamba ngoja nimvute mbu Pipi labda kuziba pengo, au ni mapenzi tu? Kwa anasema yeye anataka kuwawezesha wasanii wa kike wafike mbali zaidi. Kwa maoni yako unaonaje?
Swala la kusema kwamba amemchukua PipiJojo kwa ajili ya kukava nafasi ya Yami,
Yep.
siwezi kulipatia 100%.
Yep.
Lakini kwa mazungumzo yake aliyojibu kwenye interview aliyokuwa amefanya akiulizwa kuhusu masuala kumsaini PipiJojo. Cha kwanza, PipiJojo ni msanii mzuri. Alafu pia ni mtoto mdogo. Si unaelewa? Ni mtoto mdogo, ana kipaji. Kwa hiyo anahitaji support na nguvu kubwa, si unaelewa? So kwa uamuzi aliofanya Nandy kumchukua PipiJojo ni uamuzi ambao ni sawa.
Yeah. Yes, sir.
Lakini pia anakwambia yeye kwa mujibu wake anakwambia niliona watu wengi akiwa anafanya interview zake wananitagi. Si unaelewa hivyo? Kwa hiyo nje ya kumtagi alimsikiliza akamuona ni msanii ambaye anafaa.
Discipline.
Yes, anaweza kuwa kwenye, anaweza kawa kioo cha jamii.
Yeah.
Ehe, anaweza kafanya kitu ambacho akapata mashabiki kikamuingizia Kikampa manufaa yeye na msanii mwenyewe.
Mm. Yeah.
Si unaelewa?
Mhm.
Alijiridhisha naye. Unajua lebo mpaka inaenda inamchukua msanii, maanake imejiridhisha naye kwamba anafanyaje?
Mm.
Anafaa.
Yeah.
Lakini tukitaka kurudi tukizungumzia kwa Chief Goodlive, Chief Goodlive hakumsaini PipiJojo.
Mm. Yeah, ile ilikuwa ni mtoto.
Ya madai yake anakuambia hakumsaini, ila alipenda tu afanyaje?
Family. Yeah. Kumsupport.
Amsapoti kutokana na kipaji chake. Na ndo maana hata alivyotoka akasema, jamani, PipiJojo ni msanii mzuri, anaimba, anafanya vizuri, kwa hiyo akijitokeza mtu amsapoti.
Kumsupport. Fresh.
Si unaelewa? Mimi napenda anachokifanya, napenda na kazi zake.
Mm. Mm.
Tusiingie sana kwenye maisha yao kwamba udadi sijui nini, labda kulikuwa kuna kitu. Hiyo sisi tusiingie sana kwao, tuache.
Yeah. Mm.
Ila yeye alisisitiza kama kutakuwa kuna mtu akajitokeza amsapoti PipiJojo, ni msanii mzuri na anamkubali, kwa sababu yeye alivyokuwa naye alimuomba, natamani nijisimamie, kwa mujibu wa nani?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Wa Chief Goodlive.
Mm.
Lakini PipiJojo mimi nishai kufuatilia, nimefuatilia sana hizi nini interview zake, alikuwa kidogo ameharibika kisaikolojia. Ya amekuwa na mawazo, anakwambia nilijaribu, yani ni kama niliongea. Aliniuliza, baba vipi, naona sasa hivi mambo unayofanya natamani ujisimamie. Akaambia natamani ingekuwa hivyo, sio nataka, natamani ingekuwa hivyo, ila sina uwezo.
Mm. Yeah.
Lakini kwa vile yeye alivyosikia chapchap akaona kumbe manake anajiweza.
Huyu dogo sasa.
Huyu dogo anajiweza, basi ngoja nifanyaje?
Eh, nimwache.
Ngoja nimwache aende.
Da.
Si unaelewa, akamwachia. Lakini kusema ukweli ilimdisappoint sana mtoto.
Mm.
Yani kusema ukweli ilimuharibu.
Hakutegemea. Kwa kwanza angereact hivi.
Ehe, ilimuharibu mtu ambaye dadi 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 huku dadi dadi alisema atajitoa kwa kila kitu kwangu, alafu imekuwa ghafla kaniambia ni naweza nikatoka niendelee na mambo yangu.
Mm. Yeah. Yeah. We fresh tu.
Ehe, kwa ilimuumiza. Lakini cha kushukuru, Nandy alipomchukua akamsaini kwenye lebo yake.
Yeah.
Ni siku mbili tatu mpaka sasa hivi.
Eh, kaa siku 3 sana.
Ka siku tatu hivi. Alivyomchukua akamsaini, vile vitu vya hapa katikati havikumvuruga sana kiasi ya kwamba ashindwe kutoa kazi ambayo ni bora.
Nikawa vimepotezea.
Si unaelewa?
Yeah. Mm.
Kwa nje ya vile vitu vilivyokuwa vinamzunguka, ameingia kwenye lebo ya African Princess, lakini bado ametoa kitu ambacho ni bora.
Mm. Bora.
Si unaelewa?
Yeah. Mm.
Mapungufu yapo kuanzia kwa wasanii mpaka kwenye management. Hatuwezi tukasema kusema kwamba wasanii tu ndo wanakuwa na mapungufu, hapana.
Mm-mm.
Yeah.
Hadi management.
Hadi management changamoto zipo. Tunaweza tukasaini mkataba, lakini ndani ya huo mkataba kuna vitu vinaweza vikavunjwa, si unaelewa, ambavyo msanii anaweza kaja fanyaje?
Mm.
Hajapenda. Lakini pia msanii anaweza kavunja vitu ambavyo management haijafanyaje?
Japan.
Haijapenda. Si unaelewa?
Mhm. Yep.
Kuna ishe kutokea mwaka gani ilikuwa hapo nyuma hapo ambapo Harmonize alikuwa anataka kutoka Wasafi.
Yep.
Lebo yake ilimwambia hatakiwi aende kwenye matamasha ya nini? Ya mipira kwenda kuangalia.
Mm. Yeah.
Lakini yeye alitoka kama msanii kutokana na timu anaipenda akaenda kufanyaje?
Kuangalia.
Kuangalia. Hiyo kuvunja vigezo.
Vunja vigezo na masharti.
Ile ndio ikawa inatembea sana kwamba yeye ndo alivunja kile kitu. Kwa hiyo yani mapungufu yapo, ila ni kuwaombea na Nandy aendelee kuwa kiongozi bora kwa nani, kwa PipiJojo, wanaweza kafika mahali.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah, kama brother alivyosema, na I think ni kufuata tu vigezo na masharti ya mkataba, sio kwa
Yeah.
Sasa pale kule mmesema kwamba alikuwa anasaidiwa.
lebo, sio kwa wasanii.
Mimi naona hatua ambayo Godlove ambayo alifanya pale kubwa kabisa na ni ya msingi ni kumtambulisha yule afahamike na kuzungumziwa.
Mm. Mm. Yeah.
Ila kuhusiana na masuala ya alivyopotea sasa sikujua hapa kulifanyika kitu gani. Yaani zilipotea na streams.
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa kuna milioni 1 pale kwenye ile chakacha. Sasa ile chakacha sisi kaiangalia ina viewers wangapi?
Kwenye chakacha, kwa mujibu anavyojieleza PipiJojo,
Mm.
Chief Goodlive akaunti ya ile nyimbo aliifungia, akaibadilisha, ndo ikawa Chief Music, Chief Fruit Music.
Mm.
Si unaelewa?
Kwa kama kuna kitu kilitendeka, kuna hiyo akaunti yake ya hiyo nini aliikamata akaitengenezea akaunti nyingine ikaendelea.
Kabadilisha jina.
Yaani ni kama kuna mabadilisho yaliendelea. So unaelewa, ndio maana ukiingia kwenye Chakacha unaona ina views wachache.
Kuna namna. Namba.
Kuna namna. Kwa hiyo ni tu kama kuna nini ilitokea hapo, kwa sababu Diego Driver anakuambia akaunti zake zote ndimwachia. Anazo. Lakini PipiJojo anakuambia hiyo ya YouTube aliizuia, akaibadilisha ndo ikawa Chief Root Music.
Nisema sikuangalia vizuri huu wimbo wake mpya ameachia kwenye akaunti yake, sijui ni ile ya zamani.
Hiyo pia hilo ipo kwenye African Princess.
Sema iko kwenye African Princess.
Yes.
Aha.
Ipo kwenye African Princess hiyo. Hii nini siachiki.
Siachiki.
Siachiki inaitwa siachiki?
Siachiki, si simachi. Ni ngoma fulani hivi special kwa ajili ya
Siachiki.
Sasa mimi nauliza hapo hapo, kwa nini msanii, unajua msanii yule anaenda anakuwa Sasa uwezo ukaniambia kwamba msanii kama yule eti kila ngoma inayotoka inakuwa ndani ya channel ya kampuni.
Ving'ang'a. Yep.
Je, yeye ni wapi?
Makubaliano kaka. Kama tulivyosema kuanzia mwanzo.
Makubaliano, si ndivyo? Basi makubaliano hayo
Kama ulivyosema.
ni wao walivyokubaliana, au tuachane nao, lakini mimi naona bado kuna shida. Bado kuna shida pale.
Kwa hiyo.
Sijui labda kaenda kwa sababu ya sijui target yake.
Si makubaliano kwamba mimi na wewe tumesaini mkataba.
Yeah.
Si una, kwa sababu kwenye
Sema sorry, nilikuwa na confirm hii story. Nilikuwa na confirm imeachiliwa kwenye account yake official
Ipo kwenye akaunti ya Pipi
Hapo
ya Pipi Jojo.
Jojo.
sawa, nilitaka nishangae. Yaani kama unaamua kumsaidia mtu na kumkuza katika brand
Yeah, ya Pipi Jojo.
Inawezekana niliingia kwenye akaunti ya African Princess.
yake, hauwezi.
Yeah, ila imeachiwa kwenye official account yake ya PipiJojo kabisa.
Hauwezi.
Hii naona ina subscribers kama 22,000. Lakini ina nyimbo yake ule wa mapenzi ambao pia na yenyewe ina wiki 4 tu. Alikuwa tayari ashatoka kwa Chief Goodlive. Kwa hiyo
Kwenye hiyo akaunti yake ina nyimbo mbili.
mapenzi na hisi ya Chief. It means zile zingine ndio zitakuwa kwa Chief.
Zile zingine zitakuwa kwa Chief Goodlive. Sawa sawa.
Hapo sawa.
Okay, another BIG story ambao iko hapa hapa Bongo ni story ambayo inamhusu Aslay. Kama tunavyojua, hivi karibuni bwana, mashabiki wamekuwa wakibonga sana cause walikuwa hawamuelewi Aslay. Mbona jamaa haachii kazi kama zamani? Maana nilijaribu kufuatilia akaunti yake almost miaka miwili iliyopita ndio naona project ya Aslay. Kuna kazi kweli aliachia ina miezi kama 10, inaitwa I think No Money No Love, kitu kama hicho. Lakini haikufanya vizuri kiasi hicho, ambapo tunafahamu Aslay amesainiwa under Sony Music, big label kabisa, alafu meneja yake Rockstar. Sasa wanafeli wapi hawa jamaa? Cause mashabiki wamekuwa wakilalamika, huku tukimuona Aslay mara huko kwenye chaka tu chaka. Inakaaje hii professional? Hebu tuelezee hapa.
Kwa mimi ngoja kwanza nicheke. Yaani Aslay kasainiwa na Sony, sawa?
Yep.
Alafu manager umesema Rockstar.
Rockstar.
Yaani ile Rockstar ninayojua mimi au kuna nyingine?
Hiyo hiyo kaka.
Na hiyo Sony ni hii Sony au Sony Panasonic?
Sony kama Sony.
Sasa mimi kwa uelewa wangu kampuni alijawa maskini kiasi hicho.
Yep.
Msanii nafikiri tu anatembea Kongo kwa miguu au hakuwa yeye yule?
Anasema alikuwa wa mchongo. AI.
Hapana. Kwa mimi uelewa wangu bwana, mimi naona kuna shida.
Kuna shida kati yake na management.
Kuna shida kati yake labda na hayo makampuni. Na sijui mkataba wa makampuni hao wanafanyaga vipi. Alikuwepo Alikiba kule.
Yeah.
Tuliona Omidimpo alikuwepo kule.
Of course.
Kuna nani sasa hivi yule nani hata Abigin nini?
Young Lunya. Hata Abigail Chams wote wako.
Yeah. Yupo naye pale.
Yeah.
Lakini hatuoni anapiga chaka tu chaka. Tutegemea tumuone Young Lunya, tunategemea naye tumuone hata Malawi anatembea kwa miguu.
Nadhalilisha lebo.
Lakini hatuoni. Sasa kwa Aslay kumekuwaje? Alafu sasa kampuni gani? Mimi wote wale wa nani hao ambao wamefanikiwa kwenda Sony, kwenda nani huko. Jamani, wanafuataga nini kule? Ama au tuseme kwamba labda wanapewa hela kwamba nyinyi bwana sisi tushawasaini na hela yenu hii ni sisi kupenda kwetu mrekodi au msirekodi, ila tusione mnarekodi nje na sisi.
Au msirekodi. Kwani kama wanapiga wa bench.
Sasa kama ndo kampuni liko hivyo, basi lilipe hela ambayo at least hata nionekana, hata kama natembea kwa watu naonekana huyu ni msanii wa Rockstar.
Huyu msanii wa Sony. Sasa Sony inamuona Aslay kama Sony Panasonic. Sisi tunaona kama Sony Panasonic. Sio ili Sony ambayo tunaijua sisi na ina wanani wengine. Si ndio hilo kampuni la Ulaya au ndio la Tanzania?
Yeah. Hilo hilo.
Ah, kuna shida pale kwa Aslay.
Kuna shida. Turudi kwako Kendi. Wewe unaonaje hii situation? Uko signed under big label lakini bado kuna kusuasua kwa projects. Je, ni mikakati maybe ya labels au kuna kamkizano ambao kako ndani kwa ndani ambapo si yenyewe hatuelewi?
Ni yuko ndani ya lebo au alivunja mkataba yuko ndani ya lebo?
Kwa mujibu hata ukijaribu kucheki nyimbo yake hii hapa hivi imetolewa, bado tunaona kuna logo za Sony, it means bado yuko under, na akaunti yake pale hivi bado imeandikwa huu ni msanii wa Sony Music na management yake ni Rockstar.
Ndio.
It means
Na wimbo aliotoa ndo ule ule wa Sony. Jibu dada yangu. Nini uko?
Sasa imekuwaje na kuwa hivyo masuala ya Kongo tena?
Chaka tu chaka.
Anaenda ilikuwa ni nini? Ni ana na
Au ndo kuna kufunzana discipline. Msanii lazima ajifunze discipline.
Inawezekana labda walikuwa na shoot ile nyimbo yao, labda video imetoka ile ngoma.
Hiyo ngoma ameachiliwa video.
ya inaitwa Tulia, Tulia na Tulia Tuliza.
Sema natulia sasa.
Pengine mnaweza mliona kile kipande cha Kongo anatembea.
Nitulize sijui. Hapana, ile video ni clear, video nzuri sana cause yeye yuko wako wawili tu video nzima, yeye na Vixen.
Hii ina ina maana ni tuseme hata low budget nayo hiyo video.
Hakuwa hata na ile t-shirt au suruali au malapa.
So budget.
Hapana, Sony ukiona kitu imekaa logo ya Sony hapo.
Sawa. Sasa kwa nini wao wawili? Tongo mimi anasema wawili nyinyi na viti basi.
Kwa sababu natuliza hayo mapenzi, mandhari ya nyimbo ilikuwa inaruhusu mapenzi.
Sina ina nini? Si nyimbo inaweza kawa imetaka watu wawe wawili tu.
Yeah. Na imebamba.
Lakini kwa audio ile.
Mimi audio sijaifuatilia.
Yeah.
Siwezi nikai comment sana. Sijaifuatilia, nimeona tu clip ndogo ya nyimbo yake, ila nyimbo ni kali.
Yeah. Nyimbo ni kali.
Nyimbo ni kali, lakini hilo swala la Kongo isije ikawa ni AI.
Kwani
Unajua sasa hivi AI ina nani?
Sema hiyo yake itakuwa original sana.
Ina
AI gani inamwona kabisa mtu huyu hapo na tumbo lake.
ujue nini,
Kama papai.
tukijaribu kurudi kwa hii nini nani, kuna mtu nilimwona anamdiscuss Mr.
Sijasema.
Debe.
Yeah.
Mr. Debe, kuna mtu nilimwona anamdiscuss anasema nyimbo zake anaimba kwa mfumo wa AI. Si unaelewa?
AI siku hizi imekuwa noma.
Ehe, kwa sababu unaambiwa YouTube wanaruhusu kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Inawezekana na yeye ikawa ni AI. Watu sasa hivi wana edit.
Ndo waposti kwenye account kabisa Aslay.
Ile iliyopauka inatembea Kongo. Au alikuwa amevaa vizuri. Mimi siku unajua nilikuwa naangalia.
Amna yule star ule unajua ni muonekano mpya. Yaani lazima uwe tofauti. Unajua ukiwa artist.
Kwa ule ndio muonekano wa Sony.
Tusongee sana bwana.
Labda pengine ilikuwa nje ya nani, pengine alienda Kongo kwa mitikasi zake, alafu akaona aburudishe tu watu kidogo, au tunaliwekaje hilo
Amna, ile clip inaonekana ilichukuliwa ghafla bila yeye mwenyewe hata alijua anatembea huku sijulikani.
bila kujijua.
Unaelewa ile huko chaka chaka, unajua hapa Kongo hawezi kunitambua. Anashangaa Aslay.
Kwani alikuwa anaimba
Mwanetu vipi?
Basi Sony wajue kuwa na wanani wa wasanii wao.
Sema kama yuko under Sony, kama hajagombana nao wala nini, itakuwa inazalisha sana kampuni.
Alafu msanii wa zamani wa Sony Sasa wakina Abigail Chams tulitakiwa tuone hata Manyala wanatembea hata Luti wanapigwa mapicha.
Sana Tandahimba huko.
Hasa kina Bichams kwao sasampa zipo.
Lunya naye kwa kupata vizuri.
Lenye mnyamwezi.
Amejipata yule.
Au yeye ni mvimbaji ami kijijini sio nikatembea kidogo.
Kajipata. Kajipata.
Anyways.
Asiende kuuza miogo.
Tuondoke sasa bongo to bongo to fly. Ndege inapaa hii ya BigBongoTV. Tunaingia mpaka pande fulani hivi USA, ni maanisha Marekani. Na USA bwana, kuna history tunaweza kusema ni worldwide. Kuna kesi moja ambayo hii kesi sio wala kitaifa, ni ya kimataifa. Kesi ambayo inamhusisha moja kati ya msanii mkongwe, mtu ambaye amekaa sana kwenye industry ya music Marekani, nikimaanisha Sean Combs maarufu kwa jina la PDiddy. PDiddy bwana, mawakili wake wamerudi mahakamani, wamekata rufaa. Kama tunavyopata, mwamba alifungwa, alihukumiwa kifungo takriban miezi 50.
Miezi 50.
Ambao it means amemaliza anatoka 2028. Lakini bwana Yuskate I think ndiye ametimiza miezi 12.
Miezi.
Mawakili wamepanda tena mahakamani.
Wamekata rufaa, wanadai kwamba ile kesi haikisolviwa, kuna baadhi ya vipengele vya sheria vilivunjwa, yani haki
Haikutendeka.
haikutendeka, cause tunajua anashtakiwa kuhusishwa na unyanyasaji wa kingono, umeona. Lakini mawakili wanasema bwana kuwa hamna mtu alifosiwa kufanya ile tendo na wote walikuwa watu wazima na aliridhia wenyewe.
Na alilizia
Sasa wamepeleka mashtaka yao na wanataka maybe hukumu ipunguziwe muda ile kesi, au wafanye tena trial, wapande tena kesi ianze, ipande kizimbani, au ikibidi kesi ifutwe cause kuna haki hazijatendeka.
kufanya au iende kizimbani.
Lakini kuna kadalili fulani hivi ambacho kanajieleza kama mbona kama Diddy anatoka kweli.
Mwamba anarudi uraiani.
Mbona kama mwamba anarudi uraiani. Hebu tuanze na kwako wewe, unavyoitazama hii kesi inavyoendaenda mpaka ilipofikia, wewe unadhani PDiddy anachomoa kweli? Kuna dalili zozote?
Kesi yake kwa Marekani unajua sio ngumu sana kwa vitu ambavyo alikuwa anashutumiwa, eh?
Yep.
Ila ingekuwa kwetu hapa Tanzania, sheria kali. Waliokuwa wanaenda wanaingia kwenye kufanya hivyo vitu ni walikuwa watu ambao wanajitambua na walikuwa wanaelewa unaenda kufanya hiki unafanya nini na ina madhara gani, si unaelewa eh?
Yeah.
Na pia kuna wengi mbona ambao wamefanya hayo mambo ni wengi, lakini wai kwake au kuna ishu nyingine nje ya hiyo.
Ndio umekamatwa na evidence. Maana kumbuka mahakamani mpaka mtu unahukumiwa kwenye kesi kubwa kama ile, lazima evidence zimetokea, mpaka mtu anafungwa. It means evidence. Mafuta kibao. Baby oil. Ilikuwa hapo moja kati ya ushahidi.
Sikia, okay.
Yeah.
Kuna walimkamata mtu anamfanya hivyo unyanyasaji wa kijinsia akiwa mdogo.
Nasikia kuna baadhi ya tape na nini.
Kuna baadhi ya tepu ambazo zilikuwa zimerekodiwa.
Unajua mahakamani ni ushahidi live live.
Kwa hiyo yani ni kwamba okay, yani ni kwamba alikuwa anachukua
Alikuwa kwanza kuna hiyo human trafficking kwamba alikuwa anasafirisha watu kutoka nchi tofauti kwenda kufika mpaka huko Marekani kwa ajili
kwa nguvu, yani ni kwenda nchi ya kufanya hivyo vitu, na akifika ni kwamba hajakwambia unaenda kufanya kazi gani.
yeah, unaweza ukaitwa kwamba nakuja kama meneja wa benki, lakini ukifika unakuta vitu vingine tofauti.
Ukifika kwamba kuna issue kama zenyewe ndio hizo.
Lakini mawakili wake wanasema sasa hiyo sio kweli, kwa sababu wote walienda pale ni watu wazima na hakuna mtu aliyelazimika.
Sasa kama ushasema alishafanya usafirishaji, alafu akaambiwa anaenda kufanya kazi tofauti na akakuta na kazi tofauti, tayari kuna unyanyasaji wa kijinsia.
Ndio hivyo, lakini mawakili wanasema kuna haki yani hazijafuatwa kimsingi.
Kuna haki hazijafuatwa kimsingi. Kwa mfano,
Kwa kuna baadhi ya ushahidi hujatolewa I think kwa upande wa familia, na familia imeandaa kitu fulani hivi kwa upande wao kama ushahidi.
kwa upande
Kwa hiyo yani kimsingi wao mawakili wanasema bwana ile kesi haikusolviwa kihaki.
kihaki. Lakini ujue
Kwa hiyo kesi irudi tena upya.
tukiingia masuala ya ndani bwana, Marekani wana asili ya ubaguzi sana. Kwa isije kawa ni masuala haya ya nini kusema hivyo ukandamizaji ndio hivyo mtu akajikuta yuko huko, lakini tusiingie sana kwenye masuala haya.
Kama kina R. Kelly mpaka sasa hivi nia kidebe.
Kina R. Kelly wako huko, lakini pia R. Kelly ukiangalia kesi yake sio ngumu sana kihivyo, na yeye ni masuala ya wanawake.
Hayo hayo.
Sasa wanawake na wenyewe si wanapenda hela jamani, unajua si wanawake tunapenda hela.
Sasa Diddy si mtu hela ni mingi mwanangu.
Ehe, hela nyingi. Wewe sasa hapa unataka njoo, hamna shida, ila mimi sheria yangu nifanye vitu hivyo.
Mafuta ndani ndugu yangu. Mafuta ya nazi mengi mno. Carton to carton serious kaka.
Sasa ni nyumba yake, mtu anaruhusiwa kuweka chochote kile alicho nacho. Ulitaka akaweke wapi? Kama ndo alikuwa na process ya hivyo sasa kwamba ngoja sivi nizalishie ndani kwangu alafu niki nani natoa naenda,
Kwa mtu kama Diddy kweli akose hela kuwa na factory pembeni.
ni maamuzi ya mtu lakini si unaelewa?
Labda pale aliweka sample.
Nyie inabidi mkaujue na FBI. Kuna kitu mnakijua.
Alafu yale mafuta sasa hivi, twendeni tu kweli, yale mafuta yangekuwa ndo yanaingia mtaani yanauzwa, yameandikwa PDiddy nani?
Oil.
Oil PDiddy.
Inaitwa baby oil zile. Geuza sasa.
Si, yani sijui wewe ungenunua?
Inategemea na function zake. Wewe ungenunua kama ina manufaa, unanunua. Kwani si bidhaa kama bidhaa zingine.
Hapana. Ila tuombee tu PDiddy atoke pale akiwa na akili zake timamu, aingie Mtaani asifanye uharibifu, akae arelax.
Ila kwa majirani sasa kazi inaonekana kama ipo.
Wao waame tu, waishaharibu tayari.
Majirani.
Masnichi.
Majirani masnitch.
Wasije wakapakwa mafuta mgongo.
Majirani masnitch. Ndio kwanza anaogopa.
Kuisha habari hapo. Wanatetemeka ile mbaya. Lakini imeonekana kwamba watoto zake wameshaanza kufanya party kwenye nyumba yake.
Wanafanya party kwamba ni wana uhakika
Kwa kuna wale watoto wake mapacha wawili inasemekana ndo wanakaa kwenye hiyo nyumba sasa.
Pati gani tena?
Ndio maana kama kumkaribisha father, yani ujio wa father.
kumkaribisha daddy.
Ndio maana majirani wamekuwa na wasiwasi. Kwa nini wana party?
Jamani, mbona kama wanafanya party kumkaribisha baba yao wakati baba yao yuko jela?
Kitu father yuko jela. Kwa hiyo yani kama kuna uhakika fulani.
Majirani naona ni hofu tu, kwa sababu labda pengine huyo mtu labda au nani watoto wa PDiddy, si ndivyo wanafanya party. Yaweza kuwa sasa labda mtoto anajifariji tu, au pengine kuna happy birthday, mtu anashtuka, vipi tena mbona kama kila siku nani?
Kujipa moyo. Karudi.
Mbona kama ile familia ambayo tulikuwa tunajaribu kuinani bado ina furaha.
Cause Diddy ni mtu wa pari. Yeah. Da, okay, mwana BigBongoTV. Hii ilikuwa ni weekly recap ya matukio mbalimbali yaliyo trendi. Tulianza hapa nyumbani Bongo mpaka tukafika huko Mambele, na nilikuwa na Candy hapa kushoto kwangu, Big Bro Plumber. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like, comment, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayozidi kujiri every time. Bye bye.
Bye bye.